Kwa kipindi kile alikuwa na nguvu kubwa katika ushawishi kwa maana ya Mohamed na kina baba. Bahati mbaya akamjaza dada yangu, naye akaingia, yani bila hata kujua anafanya kitu gani. Lakini kusema kweli, mazingira yote magumu niliyotengenezewa Simba ni ya Salim Try Again, na wa viongozi wa Simba wote wanajua, including Mo, including Barbara. Kwa hiyo mara Barbara sijakutana naye, alifiwa na mzazi wake, nilikwenda kuzika wakati huo niko Yanga, nilikwenda kwa sababu niko, unajua mambo ya msiba ni beyond the football eh?
Ulipata nafasi ya kuzungumza nao Barbara na Mo baadaye? Mama yake eh? Yes.
Kwa hiyo nikaenda nikashiriki, nikaenda mpaka Kisutu, nikaenda nyumbani kwake, nilipata nafasi ya kumpa pole, kwa sababu ni vitu vya kawaida. Hata yeye Salim tukikutana tunaongea vizuri tu, mambo vipi, salama, mzima, kama hakuna kilichotokea.
Leo Salim akiwa hayupo kabisa Simba, unaweza kurudi.
Nani?
Try again.
No, unajua ni ngumu kwa sababu unajua nilipoingia Yanga ndio hiyo unaosema ile ushabiki ukanivaa kuliko hata Yanga yenyewe nilowakuta.
Haji, wewe ni timu gani hasa? Hebu kutoka chini, Mwenyezi Mungu anakusikia na umetoka kuswali fajiri hapa. Wewe ni timu gani hasa?
Mimi ukinambia nilivyokuwa mdogo nilikuta marehemu babu yangu mimi ndio mwanzilishi wa Nyota Nyekundu. Akihama Simba akiwa mwenyekiti akaenda kuanzisha timu inaitwa Red Star. Ilikuwa maarufu sana 90s na 80s.
Ndio.
Kwa hiyo na bibi yangu alikuwa mshabiki wa ile timu ambaye amenilea, bibi yangu mzaa mama. Sasa nikaanza kupenda na ni karibu na nyumbani, waona kama mtaa Kongo. Kwa hiyo nikaanza kupenda timu hii mpya ya babu nikijinasibisha na jina lake, na mimi ndio
Babu kabla hajaanzisha Red Star alikuwa timu gani?
alikuwa mwenyekiti wa Simba. Ilivunjika Simba kama ilivyovunjika Yanga kwenda Pana. Yeye na wenzio wakaenda kuanzisha Red Star. Kwa hiyo nikaanza kuifeel Red Star. Kwa wachezaji wazuri wakati ule kina John Manyama, sijui Mgazija, Kibingwa, nani, wachezaji wengi. Na walikuwa lazima wapite nyumbani kutoka mazoezini Jangwani, wanamsalimia bibi, utaratibu wa kizamani. Lakini baadaye miaka ya 80 Yanga ikawa inafanya vizuri sana. Kina Msasmani Mgaya alikuwa nampenda sana, kina China, Edgar Fongo, Nziba, sijui Kinyi nani. Nikawa na kwenda sana mazoezi ya Yanga. Na timu ya kwanza mimi kuanza kucheza nikiwa mdogo ni Yanga Kids.
Okay.
Kocha akiwa marehemu Tarzan Kesi. Na nilikuwa rafiki binafsi wa Fred Felix Minziro, alikuwa tunakaa opposite mimi na yeye. Kwa hiyo mtoto wake tunakuwa pamoja na nini. Kwa hiyo nikaanza kuwa Yanga. Miaka ya naanza kazi ya uandishi nikaanza kujihusisha sana na Simba kwa sababu ya Friends of Simba.
Okay.